Labda Watanzania walikuwa hawajaelewa, labda niliweke wazi. Issue iko hivi. Elis ni blaza, ni mtu ambaye tunawasiliana kwa muda mrefu. Hatujaanza kuwasiliana leo, na kabla hata ya kesi yangu, kama mnakumbuka vizuri, kuna picha inasambaa, nilikuwa niko mimi, Elis na kuna kijana mmoja mchezaji mwenzangu wa Wydad anaitwa Komala. Kama mnaikumbuka hiyo picha. Tulikaa sehemu hivi tulikuwa tunakula usiku. Kwa hiyo yeye alivyokuja kule Morocco, kabla ya kuja Morocco tulikuwa tunawasiliana na vitu vingi vilivyokuwa kule, mimi ndio nilikuwa na tunasaidiana. Yaani yeye ndio alikuwa kama mimi mwenyeji wake. Kwa hiyo tulikuwa tuna ushirikiano mkubwa na vitu vyote vilikuwa vinaendelea Morocco, mimi nilikuwa namwambia. Yeye alikuwa na mishe zake, alikuwa na mipango yake, alikuja kule, lakini pia nakumbuka kulikuwa kuna kitu kama mashindano ya Champions League alikuja pia kuangalia. Lakini nilikuwa nikimgusia tu kuhusu kesi yangu ilivyo, na alikuwa ananishauri vitu vingi. Sio kwamba yeye amenisaidia kushinda kesi, no. Yeye alikuwa ananishauri kitu gani cha kufanya, niingie wapi, nitokee wapi ili kesi yangu iweze kuisha kwa haraka, kwa sababu ukiangalia kesi yangu ime take time, tumekaa miezi 7 na yeye alitarajia basi kesi yangu itakaa miezi 2 au 3. Kwa hiyo amekuwa ni mtu wa karibu kunishauri nifanye nini, nitafute watu wa aina gani ili kesi yangu iweze kwenda vizuri. Lakini sio kwamba ni mtu ambaye ameweza kuisimamia kesi yangu kuisha. Yaani kusema kuisha na maana tunamuingiza kwenye timu hii kwamba yeye pia anahusika. No, yeye anahusika, lakini anahusika kwa ushauri tu na mawazo.
Mawazo. Hilo swali la kisheria zaidi. Hivi ameshinda kesi Wydad Casablanca wana siku 45 ya kulipa hizo pesa, na hairuhusiwi kulipa kwa mafungu, wanatakiwa walipe zote kwa mkupuo. Labda watuombe, tunaomba kuomba kwa wanaweza kutuomba na tutategemea, tunaweza kukubali au tukakataa. Kwa hiyo hawaruhusiwi kulipa kwa mafungu, wanatakiwa kuzilipa zote kwa mpigo, na ndivyo ilivyo, wana siku 45. Lakini pia wana siku 10 tangia decision ilivyotoka kukata rufaa. Ndio ilivyo yani.
Labda niliweke wazi kuhusu akaunti, kulikuwa sintofahamu kati ya president na akaunti ya timu, kwa sababu hiyo akaunti ina share na nani ya hiyo akaunti ambayo tulikuwa tunaitumia wachezaji na share na timu yetu na president. Kwa hiyo kuna vitu vilikuwa sintofahamu, kuna baadhi ya fedha itakiwa ziweke hakuziweka. Kwa hiyo mimi nikawa naishi katika mazingira magumu. Kwa hiyo nikatumia kauli kwamba ilifungiwa, lakini kwamba ilikuwa haijafungiwa, yani kama walizuia kuweka baadhi ya fedha zangu ambazo ninazozidai. Ila pia swali lake hilo hilo nitaendelea. Kuhusu kune fedha hapo, nilikuwa ukaribu sana na mwalimu. Mwalimu alikuwa ananipenda na alikuwa anaongea na mimi vitu vingi, kwa sababu ilifika kipindi aliniona nime drop, hata saikolojia yangu haikuwa vizuri. Na kuna siku pia sikuenda mazoezi na nikawa sina sababu kwa nini sikuenda mazoezi. Lakini aliweza kunipigia simu akaniomba nionane naye nyumbani, nikaongea naye vitu vingi. Nikamuelezea, akaniambia basi sawa, mimi nitakusaidia kwa upande wangu, lakini kuna upande wa mkataba wako siwezi kuingilia kwa sababu hii hainihusu, hii iko nje ya mada. Kwa hiyo mimi nitakusaidia labda kwenye bonus na mshahara, na nitakusaidia chochote ambacho kiko mbele yako. Kwa hiyo nilivyomuelezea, ikafika kipindi mimi kuna baadhi ya fedha nitakiwa nizipate nilipie. Unajua unapokuwa unaishi professional lazima utakuwa unaishi kwenye nyumba, una gari, una nini. Kwa kuna baadhi ya vitu lazima vifanye vya kujikimu. Vyakula, kwa hiyo vyakula ndani vimekwisha. Maji nimekatiwa. Sasa ilianza maji kweli kwa nafuata umeme. Sasa ningekatiwa na umeme na maana ningekuwa naishi kama mtu fulani ambaye mkiwa. Kwa hiyo ikafika kipindi nikamuelezea yote hapo. Akasikitika, kana basi mimi nitakupa kiasi cha fedha ili uweze kulipa umeme na maji. Ni kweli alinipa hela ambayo naweza kulipia umeme na maji, na pia iliweza kunikimu mimi pia kwenye kula kwa muda.
Kwa muda ikabidi uhame.
Ya. Kwa hiyo ilifika kipindi na mimi nimekaa kama kwa muda fulani, nikaona hapana, hapa siwezi. Nikahama mji. Hiyo sikuwahi kuiongeaga kwenye media. Nilihama mji, nikahamia Jadida, mji wangu ambao nilikuwa nacheza zamani. Ambapo huko ndo nilienda kukaa. Kuna mtu ambaye anaitwa Menlad, yeye ni blaza ambaye yuko muda mrefu Morocco. Ana uraia wa Burundi na Tanzania. Kwa hiyo anaongea Kiswahili tu vizuri. Kwa hiyo yeye aliniita, ndo nikaenda kukaa naye kwake. Kwa hiyo nikawa nakula hapo, natokea mazoezi hapo na kwenda Casablanca. Kutoka Jadida kwenda Casablanca ni almost 1 hour kwa private car. Kwa hiyo ndio ilikuwa hivyo. Hayo ndio ilikuwa maisha yangu. Nilikuwa natokea Jadida kuja Casablanca. Kwa hiyo kwangu nilihama. Yaani nilifunga mlango, yani nilifunga nyumba nikahamia sehemu nyingine kwa ajili ya yale matatizo.
KASI Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya KASI Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.